Hapa ni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo mkuu wa wilaya ya Hai amefika katika kata ya Masama ambapo yametokea mafuriko na kusababisha vifo vya watu watatu wakiwa kwenye gari ndogo ambayo ilikuwa inapita mara baada ya kutokea kwa mafuriko hayo. Na hapa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya anazungumza na kutoa msimamo wa serikali kuhusiana na tukio hili na kusema kwamba kuna kikosi maalum ambacho kitaachwa eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea na zoezi hili.
Haya yameanzia Kieri Sawe na sio hapa, mpaka Kikavu chini kuna maafa ya aina hii, na yameanza saa 8 usiku. Kwa hiyo toka kamati ya ulinzi na usalama alfajiri walianzia Kikavu chini wakipanda huku, na bahati mbaya tumepata taarifa hapa kwamba kwenye gari hii tunayojaribu kuichimbua hapa kulikuwepo na watu watatu. Watatu sio? Godi, Elia na Josefu. Sasa tumeelekeza kwa mazingira tulionayo hapa na kwa hali ilivyo hapa, kwanza, jambo la kwanza niwaelekeze, wakati tunaendelea kuwatafuta hawa watu, tumekubaliana tutakiacha kikosi maalumu hapa ambacho kitaendelea kureki kuanzia juu mpaka mwisho wa haya maji, lakini kikiwaongoza na ninyi wananchi, ili tusije tukawapoteza watu wengine wakati tunawatafuta wengine. Tumeelewana? Kwa hiyo kitawaongoza wao wakati tunachimbua hapa na kuendelea kutafuta kuelekea huko chini. Kila mwananchi tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari sana. Maji yakizidi mrudi ndani. Wananchi, tumeelewana? Hichi kikosi kina utaalamu, kuna watu wa zimamoto na uokoaji na sehemu ya kikosi cha jeshi la akiba. Kwa hiyo na sisi wakati huo tuna taarifa, Mheshimiwa Diwani, tuna taarifa kwamba madaraja karibu 4 yamevunjika huko. Yamefika 6. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi kujadiliana na kamati ya usalama ya wilaya na kamati ya maafa na kuzungumza na mamlaka nyingine ili tuone ni kwa namna gani kwa haraka sana tutayarudisha hiyo barabara na hayo madaraja kwenye hali yake. Tumeelewana? Kwa hiyo serikali, kwa niaba ya serikali tunawapa pole sana na tunawataka muendelee na tahadhari. Wazee sana, watu wazima wazima, wakina mama, tungewaomba kwenye operation hii, kama sio lazima mbaki kule, vijana wapambane wawaletee majibu. Si kama tunaelewana jamani? Kwa hiyo tunawapa pole, sisi tutakwenda kujibu kuhusu haya madaraja mengine, lakini na hatua za haraka za kuchukua. Kama mnavyoona haya ni mafuriko na ni tukio la bahati mbaya, sio? Hamna mtu mwenye majibu, sio mwanadamu amesababisha, sio? Kwa hiyo sisi tunaendelea na hatua za haraka, na ninyi tuwaombe sana muendelee kushirikiana, lakini kwa uongozi wa watu, wamekuja watu wa KIA, watu wa zimamoto na jeshi la wananchi na sehemu ya jeshi la wananchi. Tutasaidiana na watawaongoza kuwatafuta hao watu, lakini kwa sasa wakati wa mazingira haya jitahidini sana mbaki ndani wakati serikali inachukua hatua zingine za haraka na dharura. Tumeelewana? Haya, poleni sana bana.
Jina langu naitwa Noel Onesmo Swai. Ni kwa kweli tumesikitika, masikitiko makubwa sana kwa kutokana na maafa yaliyotokea Mto Namu kufurika kiasi ambacho hatujawahi kuona, yaani tangu nizaliwe mimi. Kweli imeleta maafa, nyumba zimekwenda, watu wamekufa, magari yamekwenda, madaraja yote yamekwenda, madaraja 6. Kwa hiyo kwa kweli tunasikitika sana. Tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya kupambana na haya maafa.
Sawa.